John Maxwell, mwalimu mzuri sana wa mambo ya uongozi na mafanikio, aliyewahi kusema kwamba wewe ulivyo leo ni matokeo ya tabia zako za kila siku. Na ni muhimu sana kujua kwamba kinachofanikisha kwenye maisha ni zile tabia ambazo unakuwa nazo kila wakati. Tafiti nyingi sana zimefanyika ikaonekana kwamba unapokuwa na tabia za aina fulani huwa zinaleta matokeo, zinazalisha kitu ambacho kinakupeleka katika mafanikio. Ndio maana leo nataka tuangalie tabia nne ambazo zinafungua fursa kubwa. Pengine unakuwa unatafuta fursa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye taaluma yako, kipaji na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba kuna tabia ukiwa nazo zitafungua fursa kubwa zaidi kila inapoitwa leo. Tabia ya kwanza kabisa ni tabia ya ubora, excellence. Excellence ni kufanya mambo kwa kiwango cha juu zaidi, ni kufanya mambo kwa ubora uliopitiliza usio wa kawaida. Excellence maana yake ni kwamba niko tayari kutumia muda wangu na akili yangu ili kuzalisha kitu kilicho bora kitakachokuwa hakina makosa mengi au kupunguza idadi ya makosa katika kitu ninachokifanya. Kufanya mambo kwa ubora ni changamoto sana kwa sababu inahitaji muda, inahitaji kupay attention, inahitaji kufanya background work nyingi sana na kubwa sana, na watu wengi hawako tayari kujitoa kwa ajili ya jambo hilo. Lakini imegundulika kwamba unapofanya mambo kwa ubora, kwanza unavutia fursa kubwa nyingi zaidi na unavutia watu ambao wa hali ya juu, kwa sababu kila mtu anataka kujiambatanisha na mtu mwenye ubora. Nakumbuka maneno ya Oprah Winfrey, huyu mwanamama ambaye ni mweusi, ambaye ni mwanamke tajiri zaidi duniani, mweusi, na yeye aliyekusema kwamba excellence is a deterrent to sexism and color. Kwa maana kwamba ukiwa na ubora hakuna mtu atakudharau kwa sababu ya jinsia yako. Ukiwa na ubora hakuna mtu atakudharau kwa sababu ya rangi yako, kwa sababu ubora unakata cross. Chochote unachokifanya katika ubora kinazuia mtu kuuliza kabila lako, kinazuia mtu kuuliza jinsia yako, kwa sababu umefanya mambo kwa ubora. Na mara nyingi unatakiwa uanze kufanya vitu kwa ubora kwenye mambo madogo madogo. Kwa hiyo chochote unachokifanya sasa hivi kifanye kwa ubora wa hali ya juu sana, bila kujalisha cheo chako, mtaji wako na chochote kile. Fanya mambo kwa ubora na utafungua milango mikubwa zaidi. Jambo la pili ni kitu kinaitwa emotional intelligence. Daniel Goleman ndiye ambaye amevumisha sana hii nadharia katika miaka 90 mwanzoni, kwamba mwanzoni ilikuwa inaonekana watu wanafaulu sana na wanafanikiwa kwa sababu ya kitu kinaitwa IQ, Intelligent Quotient. Lakini baadaye ikagundulika watu ambao wanafanikiwa zaidi kwa mujibu wa Daniel Goleman ni kwamba wenye emotional intelligence. Emotional intelligence ni inajumlisha pia hali yako ya kujitambua hisia zako na namna ya kuzicontrol, lakini pia kutambua hisia za wengine na namna ya kukabiliana nazo. Kwa hiyo ni namna unavyoshughulika na hisia zako. Watu wengi sana wamekosa fursa na kufungua fursa kubwa zaidi kwa sababu ya kushindwa kujicontrol hisia zao. Na hapa kuna hisia za kawaida, kwa mfano hisia za hasira. Kuna watu wameshindwa kujicontrol kwenye hasira zao. Na kama unasumbuka na hasira, kuna video nimezungumza kuhusiana na namna ya kukabiliana au kutatua changamoto ya kuwa na hasira. Kuna watu wana hasira sana. Wengine ni huzuni, yani ni mtu ambaye anakuwa depressed kwa kirahisi, akipata stress hawezi kufanya kitu chochote, anakata tamaa mapema. Hizo zote ni tabia ambazo unatakiwa ujenge emotional intelligence yako. Kwa hiyo watu ambao wamefanikiwa sana, wanaofungua milango mikubwa ya kifursa ni wale ambao wanakuwa na emotional intelligence kubwa sana katika kudhibiti hisia zao. Anapoudhiwa na mtu au anapoambiwa kitu kibaya, kitu au jambo baya limetokea, anawezaje kucontrol zile hisia zake? Kimekuwa ni kitu muhimu sana cha kufungua fursa kubwa zaidi. Jambo la nne ni linalofungua fursa ni unapoonyesha interest on others. Watu wengi sana wanafikiri namna ya kufungua fursa pia ni kujielezea wewe ni nani, umeachieve nini, umefanya mambo makubwa mangapi katika dunia hii, una elimu kiasi gani. Lakini imegundulika kwamba kinachoongoza kwenye swala zima la kufungua fursa ni ile law of reciprocity. Law of reciprocity. Law of reciprocity inasema kwamba ukimfanyia mtu kitu na yeye anajisikia wajibu wa kukufanyia kile kitu. Ukimkumbuka mtu kwenye birthday yake ukampa zawadi, na yeye atajiona inapofika birthday yako atajisikia pia wajibu wa kukuletea pia wewe zawadi. Sasa kwenye kujenga au kufungua fursa kubwa zaidi, unatakiwa uonyeshe interest on others. Unapokutana na mtu, interest yako iwe kwake, usiwe wewe tu ndo unajiuza peke yako, lakini cha kwanza muonyeshe kwamba you are interested na huyo mtu. Kama amefanikiwa kwenye jambo fulani, zungumza kuhusu achievement yake, zungumza kuhusiana na ujuzi alionao, zungumza kuhusiana na kitu chochote ambacho unaona unaweza ku appreciate, kwa sababu usisahau hitaji kubwa la mwanadamu kihisia is to feel significant, ni kuonekana kwamba ni mtu wa muhimu. Kwa ukiweza kumpatia ule, kumuonyesha aliyo muhimu, utafungua milango mikubwa na yeye atakupa fursa kubwa za wewe kufanya mambo mengi sana kwenye maisha yako. Jambo la nne ambalo litakusaidia sana kufungua fursa kubwa kwenye maisha yako ni kuwa mtu ambaye tunasema ni action oriented.
Mtu ambaye unafanya kwa vitendo. Ukiongea na mtu mkakubaliana jambo, hauchelewi, unaenda unaliweka kwenye vitendo. Unataka kufanya jambo fulani, umewaza kupata wazo, unaliweka kwenye vitendo. Ukiwa mtu ambaye ni action oriented, kila mtu atakupenda na kila mtu atakupa kazi nyingi zaidi. Kwa hiyo usiwe tu mtu wa maneno maneno. So, kunakutana na wale watu ambao ahadi ni nyingi, maneno mengi, lakini hafanyi. Unataka kufungua milango mikubwa zaidi, be action oriented person. Ukiamua kitu au mkikubaliana kitu, unaenda unafanya. Mkikubaliana mtafanya jambo fulani, unaenda unafanya. Na unafanya mapema tena kwa haraka, kwa kasi. Kila mtu anapenda mtu ambaye yuko action oriented. Na ili kuwa mtu wa namna hii, jenga kitu kinaitwa sense of urgency. Sense of urgency. Yaani wewe uwe mtu ambaye unaona kila kitu kinatakiwa kufanyika kwa haraka. Sio yule mtu ambaye unasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Hii ukiwa mtu action oriented, kila mtu atasema I say, ukitaka kazi yako ifanye, graphics zako ziwe designed vizuri, ukitaka bidhaa zako zije kwa wakati, mtafute mtu fulani. Kwa hiyo utafungua milango mikubwa zaidi ya kifursa katika maisha yako. Ningekushauri upate kitabu changu kimoja kinaitwa Tabia 12 Zinazoleta Mafanikio. Nimeelezea tabia za muhimu sana ambazo unaweza ukawa nazo zikakupa mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kumbuka utafiti uliofanywa na Tim Colley uligundulika kwamba watu wanaofanikiwa na wanaofeli wanatofautiana tabia 300 tangu wanapoamka mpaka wanapokwenda kulala. Kitabu hiki kitakusaidia kujenga tabia moja baada ya nyingine ili uweze kufanikiwa. Unaweza ukatumia namba katika video hii ukaagiza kitabu hiko na kitakufikia popote pale ulipo katika dunia hii. See you at the top.